Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Yaani wakati mzuri ambao tena nataka kuongea na mtu, naamini kabisa mahali ulipo unanisikiliza, nataka sikio lako nisikilize vizuri. Nataka kuzungumzia kuhusu kuongozwa na tamaa, yaani maanake usikubali katika maisha yako kwa jambo lolote kuongozwa na tamaa. Tamaa siku zote ni mbaya katika maisha yako. Jitahidi sana kuyaishi maisha yako, usipende kufanana na mtu, tamani kuwa wewe kama wewe. Hii nakwambia ikusaidie kwa sababu watu wengi sana wameingia kwenye shida na kwa mateso, wengine hata kukutana na vifo kwa sababu ya kuongozwa na tamaa. Tamaa hakuna siku imeshawahi kumpa mtu maisha mema. Tamaa hakuna siku ambayo imewahi kumfanikisha mtu akaishi vizuri. Tamaa hakuna siku imempa mtu. Tamaa ni kifo na mateso. Nakwambia hivi kwa sababu ninaamini kuna mtu ako pale ana tamaa ya jambo fulani. Kuna tamaa nzuri na tamaa mbaya, by the way. Si kila tamaa inakuwa ni nzuri. Kuna tamaa mbaya. Kuna watu wana tamaa kwa sababu labda nikupatie mfano mmoja. Umeona mtu rafiki yako mlikuwa mnasoma naye, sasa hivi naona na magari na manyumba yaani, na kwa sababu umeona mbona wewe umebaki kubali kuachwa nyuma, unaamua kutumia njia zisizo sawa ili kupata utajiri, kushindana na ule mtu. Labda pengine ni mdada uko pale, wenzako wameolewa, hujaolewa. Sasa wewe unaamua tu unataka kuolewa kwa namna yote, chochote utakachoangukia tu uolewe. Nisikilize kwa makini, hii itakusaidia. Tamaa hakuna siku imeshawahi kumwacha mtu vizuri. Tamaa ni mbaya. Ishi maisha yako, usijikompare na mtu. Tamani kuishi maisha yale ambayo Mungu amekupatia wewe, na kama ni mafanikio, siku moja Mungu atakufanikisha. Kumbuka kila kitu kuna wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tunavyoongea, kuna watu ambao unawaona pale barabarani matajiri, wana manyumba makubwa sana na magari ya kifahari, lakini maumivu wanayopitia usiambiwe, ni makali sana, kwa sababu wakati mwingine wewe unaweza kuona mtu ametajirika haraka haraka bila kujua hata chanzo cha utajiri wake. Wewe tayari unatamani kufanana na mtu yule. Ndio maana vijana wengi wamejiingiza kwenye shida na kwenye matatizo. Angalia hapa, unakuta labda pengine umekutana na watu marafiki zako ambao mlisoma nao ama mlikutana nao kwenye maeneo yote ile, ulikutana nayo mkawa rafiki, alafu but jambo la kushangaza umemwona ametajirika haraka na wewe unataka utajirike kama yeye. Usitaki kutajirika kama mtu fulani, tamani kutajirika kwa sababu ya nafsi yako. Ni vizuri kuwa na tamaa ya maendeleo, ile tamaa nzuri ya kuwa na bidii ya kazi, ya kufanya mambo kwa bidii, ili mradi unataka uwe na maisha mema, lakini si kwamba uwe ujulikane na watu kwamba wewe ni tajiri, ujulikane na watu kwamba wewe ni bosi fulani, una magari mazuri, una majumba. No, ishi maisha yako. Siku yoyote ukiishi maisha yako utafaulu, na kile ambacho Mungu atakupatia kitakuwa ni cha kudumu. Lakini tamaa, wanasemaga Waswahili, ilimua fisi. Hakuna siku tamaa ilishaimwacha mtu vizuri. Tamaa siku zote ni mbaya. Sasa nisikilize, vijana wengi wamejiingiza kwa shetani kwa sababu ya kuwa na tamaa. Wengine wamejiingiza kwa Illuminati, wengine wameenda kwa waganga, wengine wameenda kwa Illuminati, kwa Freemason. Shetani ana idara nyingi tu, kama vile pia na Mungu kuna idara nyingi. Kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna wachungaji, huduma tofauti. Kwa hivyo shetani naye huduma zake ni nyingi ambazo zinajifanya zinataka kusaidia watu wawe matajiri, waishi maisha mema, lakini hakuna siku utajiri wa namna hiyo ulishaimwacha mtu vizuri. Ndio maana nikakwambia kuna watu wanaendesha magari mazuri, kuna watu ambao wana ma V8, wana ma Range Rover, wana magari zote unazosikia majumba, lakini maisha wanayoishi ni magumu. Wanaambiwa wafanye vitu ambavyo wasivyotaka kufanya, vinawaumiza, lakini wafanyeje? Kwa sababu unakuta mtu, kwa sababu ulitamani rafiki yako ni tajiri, ukatamani pia kuwa na tajiri kama yeye, na pengine ukaenda ukamdadisi na yeye akakuingiza kwenye eneo ambalo yeye pia alipatia utajiri wake, na ukakubali kuingia. Kuingia ni rahisi, kutoka ni vigumu, unless umekutana na Yesu. Pasipo kukutana na Yesu you cannot, huwezi salimika hata kidogo. Na Biblia imeandika mambo wazi wazi kabisa. Mimi hapa bado unavyoniona, siwezi kutana na mtu eti ni tajiri na magari na majumba yakanitisha. Ili mradi mimi nina maisha mazuri, ninaishi vizuri na mke wangu. Hata kama sina gari, kuna wakati nitapata hilo gari. Nashukuru Mungu, sasa gari kwangu sio kitu cha kuuliza. Kwangu naona ni kitu cha kawaida sana. Nilikuwa nadhani kwamba matajiri ndio wanafaa kuwa na magari tu. No.
Mtu yote unaweza ukawa na gari ili mradi umeweka, umefanya kazi na ukaweka malengo na ukafanya bidii na unamtegemea Mungu, Mungu atakupatia. Gari si kitu kikubwa sana, nyumba si kitu kikubwa sana. Ni uwezo tu wa kufikiri. Watu wengi wanafikiria vibaya tofauti, ndio maana unakuta wanaishi maisha ya shida. Lakini ukishakuwa uwezo wako wa kufikiri ukishakuwa umepanuka, ukajielewa, ukajitambua, na kuwa tajiri na kuwa na hizo vitu ni rahisi sana. Ni vile tu tayari umeshaiweka kwenye malengo na ukawa na focus na mawazo yako yakawaza mapana, basi utakutana na utajiri wako na Mungu atakupatia kwa wakati wake. Hebu nisikilize hapo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 9. Inasema kwa maana lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi, tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani, hivyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina moja la kula moja, shina moja, sikiliza hapa. Shina moja la mabaya yote ni kupenda fedha, hali wengine wakitamani wamejichoma kwa maumivu. Wewe ulitaka kuwa tajiri, angalia sasa, najua ulikuwa hapo unasikiliza, unaumia. Maana ukiingia kwa shetani anakulazimisha kufanya vitu ambavyo usivyotaka. Kila mtu kwa shetani anapewaga masharti ambayo ya aina yake kulingana na vile shetani alivyokupokea. Na mwisho wako utaharibikiwa, kwa sababu shetani atakulazimisha uwe mama yako, uwe baba yako, uwe ndugu zako, uwe watoto wako, usali na mke wako. Usifue nguo za unaoga. Wengine unaambiwa hata kama una magari mazuri usitembee nayo, kama una nyumba nzuri usilale ndani. Yaani kuna watu naona hapa barabarani wanaendesha magari wanapata shida. Usiku wanaambiwa kalale roundabout usiku mpaka asubuhi, wengine kwenye mito, wengine kwenye bafu kwa siku 4, wengine usikule chakula cha aina fulani, unapangiwa mpaka vyakula. Yaani pesa zako hazikupi amani, zina masharti. Alafu shetani atakuangamizia familia yako na atangamiza watu wako. Wengine hata wanaangamiza mpaka wafanya kazi. Ndio maana nasema wakati mwingine mtu yote anayefanya kazi pahali popote na Yesu, Mungu amsaidie tu, kwa sababu wengine wanatembelea nyota zao na wajui. Ndio maana unaweza kukuta mtu anafanya kazi kwa mtu kutoka akiwa kijana mpaka amezeeka. Angalia watu kama especially kwa sehemu Wahindi, si Wahindi wote, kwa sababu kuna Wahindi wacha Mungu wanategemea sana na mizimu. Nakuta kabisa kwamba mtu anafanya kazi akiwa kijana mpaka amezeeka, amekuja kuwa watchman wakamzee ambako alimajiri akiwa kijana, na yeye mwenyewe ameshakuwa mzee, sababu zile pesa sio nzuri. Pesa za majini hizo zote zile, kufanya kazi kwa mtu ambaye anatumia nguvu za giza, hauwezi kwa na faida, badala yake utapata hasara. Kwa hivyo kuwa na Yesu ni kuwa na faida, kwa sababu ukiwa na Yesu hakuna mtu ambaye anatumia mizengo hiyo anaweza kubali kukuajiri, kwa sababu anajua ndani yako kuna ngome isiyoweza kubadilika. Ukiona wewe unaokoka na ukaajiriwa na mtu ambaye anatumia hizo vitu na ajali na astuki, yaani wewe wokovu wako una mashaka, hauna Mungu ndani yako. Sababu kuwa na wokovu sio kusema nimeokoka tu. Kuwa na wokovu ni kuwa na Yesu ndani yako kabisa, ile kweli. Sasa wakati unapotamani kuwa na hizo pesa, Biblia inasema kwamba wengine wa kuitamani wamejichoma kwa maumivu mengi. Tamaa ambayo inakutoza yani kwenye mateso, inakuingiza kwenye shida. Unakuta wale wengine wanalazimisha kulawiti ama kulawitiwa, wengine kusagana, hizo masharti za shetani. Kwenda kwa mganga the same, kwenda kwa Illuminati, yani zote zinafanya kazi, zina operate the same, isipokuwa zinazidiana kwa nguvu, kwa sababu kwa Mungu kuna vyeo na pia kwa shetani pia kuna vyeo. Kama sisi wachungaji, sisi hatulingani, kuna wengine wako viwango vya juu, kuna wengine wako viwango vya chini, kulingana na ile Mungu ametaka ama vile gharama amelipia, kwa sababu kuna wale ambao wanainuka kwa namna ambavyo wamejitolea kwa Mungu, na kuna wale ambao Mungu amewapendelea tu. Maana Mungu ana jinsi yake pia. Mungu wakati mwingine hachunguziki, mradi tu naenda katika ufunuo aliyokupatia. Ila nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu ambaye ananisikiliza, usiongozwe kwa tamaa. Hizo pesa unaona watu wako nazo, magari wako nazo, kuna wengine wako nazo kihalali, hawajaibia mtu, hawajafanya chochote. Lakini pia kuna wengine ambao asilimia kubwa sana, yaani tuseme asilimia 85 hapa duniani huwezi ukamiliki dunia hii kama huna nguvu ya kiroho inayokuongoza nyuma yako. Lazima kuwe na nguvu ya aidha ya Mungu ama ya shetani. Kwa sababu ya shetani ni ya kupatia haraka haraka. Mungu hayapatiani mtu pesa kwa haraka. Yeye ni kwa Mungu ni vigumu. Mungu lazima akutichi, akufundishe. Ndio ukipata zile pesa zisikutawale, uweze kuzitawala. Ili ziweze kudumu hata ukiondoka duniani, uweze kuachia urithi watoto wako. Biblia inasema kwamba mtu mwema huachia urithi wake watoto.
Lakini mtu ambaye ni muovu, mtu ambaye ameenda kwa shetani, kwa waganga, amefanya ujambazi, kunyang'anya watu mali, kufanya vitu vya ajabu ajabu, ili tu mradi anataka awe tajiri ajulikane, mwisho wa siku atakuwa mjinga, kwa sababu kila alichokuwa nacho kitaondoka, yeye mwenyewe ataangamia, na huku mwenyewe ameshapoteza nafsi za watu ambazo mbingu zinamdai na jehanamu huku inamngojea. Yaani unaishi kwa mateso, wanakudanganya eti ishi maisha mafupi ya raha, alafu maana maisha ni mafupi tu, ishi maisha mafupi kuliko kuishi maisha marefu ya shida. Hivi ni nani aliyekuambia kwa mganga kuna raha? Nani aliyekuambia kwa shetani kuna raha? Eti unaenda kwa Illuminati ama unaenda kwa Freemason? Nani anakuambia kuna raha? Huko hakuna raha. Kwa nje unaonekana na shela kiko ndani wameoza. Wengine unaona wanavaa kofia wazitoaji. Hapa pameoza. Ni masharti ya mganga, masharti ya shetani. Unalazimishwa kwenda kuua watu wasiokuwa na hatia. Unalazimishwa kufanya vitu vya ajabu. Wengine wanaenda kulazwa baharini usiku mpaka asubuhi. Yaani kwa shetani hakuna raha. Alafu shetani hata ukimtimiza masharti yote hawezi kuwa rafiki yako. Shetani ni muuaji. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10 ya kwamba mwizi haji ila aibe, kuharibu na kuua. Kwa hivyo shetani ni muuaji, anakuiba akili yako, anakutumia, akishamaliza kutumia anakumaliza. Hii ndio shida. Yaani shetani ingekuwa, tuseme mfano, shetani ingekuwa haumizi watu, basi watu wasingemfuata Mungu. Wangekimbia kwa sababu shetani kwake ni faster. Yaani ukienda kwa shetani leo hata saa 8 mchana unaendesha V8. Saa 8 mchana una magari. Ili mradi tu umetimiza masharti atakayokupa. Na ni masharti machungu yatakuwa gharimu maisha yako na akili yako. Kwa hivyo unaweza kuona mtu anaendesha gari mkubwa, amevaa mavazi ya kifahari, amekaa hivi, lakini ana mawazo, hajui aende wapi, maana hajui atokako. Na ndugu yangu mmoja aliniambia, rafiki yake mmoja alimwambia, ndugu yangu, hizi pesa unaona niko nazo, yaani basi tu, kwa sababu anajua ndugu yangu ameokoka. Kamwambia natamani kutoka lakini siwezi. Ndugu yangu wakati huo alikuwa mchanga wa kiroho. Wakati alikuja kunieleza ndugu yangu, akamwambia alaiti ningempata huyo mtu, ningemwambia kuna solution kwa Yesu. Maana hakuna njia ambayo unaweza kusalimika nayo isipokuwa uje kwa Yesu. Tena uamini kwa kuamini kabisa na kuamua kabisa kutoka moyoni mwako bila kuwa 50-50. Hello. Kwa hivyo tamaa itakuingiza kwa baya. Kuna maandiko kwenye Biblia kwenye kitabu cha Mithali nasema ni heri kuwa na mali machache pamoja na Mungu kuliko kuwa na mali mingi pamoja na taabu. Kwa sababu kuna mali hiyo 1,000 yako, kuna 100,000 yako, milioni yako moja, milioni yako mbili, na unaikula raha na mke wako na watoto wako, ina raha kubwa sana. Yaani unajisikia vizuri kuliko kuwa na milioni nyingi ya pesa, unajulikana duniani tu ni tajiri, watu wanajua jina lako ni kubwa sana, alafu mwisho wa siku unakuwa mjinga. Sababu shetani siku zote ni muongo na ni baba ya uongo, na hakuna siku utapata hela kwa njia ya uovu. Wengine wanadhulumu watu mali. Yaani unawezekana si kwa mganga umeenda, umedhulumu watu, umedhulumu wafanyakazi wako, umenyang'anya watu mali zao, umetumia njia za kudhulumu watu maploti zao, makusudi tu kutumia njia zote ulizotumia ili kuwadhulumu, lakini mwisho wa siku utakuwa pumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, kitabu cha Yeremia. Ngoja tusome, mtu wa Mungu. Kitabu cha Yeremia inasema hivi, hii nataka kusoma ikusaidie sana. Na Mungu aendelee kutenda mema juu ya maisha yako katika jina la Yesu. I think ni Yeremia 17 kama sijakosea. Yeah. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia 17 ile mstari wa 21. Na ni 11 inasema kama kware akusanyaye makinda ya asiyozaa ndivyo alivyo mtu ajipatie mali, wala si kwa haki. Katikati ya siku zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa mpumbavu. Kama kware ambaye anakusanyia vifaranga ama tuviite vile Biblia inasema makinda asiyozaa, hivyo ndivyo alivyo mtu ambaye anakusanyia mali kwa njia ambayo si haki. Nasema mwisho wake atakuwa mpumbavu. Sasa unaongozwa na tamaa, unatumia njia za kudhulumu watu, unatumia njia zozote ili mradi tu uwe tajiri, ufanane kama fulani. Don't try it. Hata wewe mdada uko hapo, usiwe na tamaa ya kuolewa. Eti kwa sababu unaona wenzako ameolewa, unaona kama ni wewe umebaki, unataka na wewe uolewe na mtu wa maana, ukuwe tajiri. Na unafanya njia yote tu upate mtu ambaye hao matajiri na wao unajua wamepata pesa zao. Wengine watakuwa hawatalala na wewe, watakaolala na ni majini. Mwisho wa siku utakuta unakonda, unaendesha vyeti lakini ukiangalia afya yako sio hiyo. Unashindwa tu kuelezea, maana umeshaingia kwenye 18 ya shetani huwezi kutoka. Kuna wanawake hapa mjini katika miji unayoiona wanapitia shida sana, kwa sababu waliongozwa na tamaa ya kupenda pesa, akapendwa na mtu tu wa kawaida, akamwona ni feki, akatamani mtu mwenye pesa.
Kwa sababu ni tamaa ilikuongoza. Usiongozwe na tamaa kuolewa, usiongozwe na tamaa. Tamaa itakuingiza kubaya. Tamaa haijai kumwacha mtu salama, haijawahi. Sijaiona mimi mtu ameongozwa na tamaa akabaki salama. Na kwa sababu umeenda kwa mtu mwenye, umetamani mtu mwenye pesa, baada ya kuingia kwenye ule mtu ukakuta kumbe sio vile ulivyofikiria. Mwenzako saa ingine atalalaji kwa kitanda, analala chini, maana haruhusiwi kulala kwa kitanda. Itakuwaje kwako? Mwenzako kuna wakati anaambiwa fanya kitu jambo fulani lenye kuudhi, lenye maumivu mengi sana. Wakati mwingine anaambiwa utakaa mahali msituni siku fulani. Mama mmoja aliolewa, siku moja akamwona bwanake ameingia bafuni, akamwambia usije ukunigongea tafadhali, nakuomba tu. Mzee kwa sababu alipoingia tu kwa ndoa alipewa zawadi ya RAV4 wakati wa ile harusi yao. Dada akajua sasa mimi nimepata fogo. Kwa hivyo akajivunia kwamba nimepata tajiri, na ndio ilikuwa tamaa yake, na aliacha wengine wengi ambao walikuwa wanamtaka, kwa sababu aliona si yeye ni mrembo, yeye wao sio hadhi yake, kwa hivyo angependa kuolewa na mtu tajiri. Ndio jamaa akakaa kwenye bafu siku nne atoki. Mama akigonga, jamaa anamwambia usijaribu kugonga tafadhali, nikwambia. Baada ya siku ametoka kwenye bafu, mzee mama anamuuliza mzee, sasa nini hiki ambacho naona kwenye nyumba, mbona sikuelewi? Jamaa akamwambia, wewe unafikiri gari ndio kununulia RAV4, nilikununulia nafikiri imetoka wapi? Na hili jambo lile siri yako usijaribu kusema, na siku utasema utakufa. Angalia sasa vile umefungwa, tayari umefungwa na tishio. Huwezi kusema, unaumia lakini usemi, unaogopa. Unless umekutana na mtumishi wa Mungu akusaidie, mwenye kuona ama neema tu ya Mungu imekutembelea. Tofauti na hapo utakufa mateko mateso. Kuna wadada wengine wameolewa hawalali na wanaume wao. Vitu wanyama wanakuja kulala nao usiku. Mapepo ambayo ndio huyo tajiri anawahudumia. Na wanakuambia usiseme, wewe nitakwambia vyetu, utatembea na gari nzuri. Unajisikia tu unaona mtu ana gari nzuri kamekonda kamekaa, unasikia labda ni kamodo fulani. Kumbe ni kama teso kanakula huko, lakini akazi kasema. Ndio unaanza kushangaa kuna mtu tajiri lakini unaona ana raha. Hata akicheka, unajua mtu mwenye jambo kwenye moyo wake, hata akijaribu kujilazimisha kucheka, utajua tu kwamba huyu mtu kicheko chake si cha kweli. Maana hata mtu ambaye hajacheka kama ana raha, face yako inaonyesha na furaha. Kuna mtu atakicheka, unaona tu, anakaaje huyu? Kwa sababu ana tatizo linamtesa, linamtekenya, linamkula. Mnazaa mtoto, mnaambiwa mumkule huyo mtoto. Ni masharti ya mganga, ni masharti ya Illuminati, Freemason. Ndugu, jipange vizuri tena. Na wewe kama uko hapo na umepitia hizi mambo na unajua huwezi kujitoa, Yesu yupo. Mgeukie Yesu, atakusaidia, atakuokoa. Kwa nini uishi kwa maumivu? Sasa wadada, niwaambie ni kitu, usiishi kwa hiyo, usitamani kuongozwa na tamaa. Kama kuna mtu amekupenda kutoka ndani, tamaa haijai kumwacha mtu salama. Mtu amekupenda kutoka ndani na kaamua anataka kukuoa, usiangalie ground yake, ili mradi umejua ana Mungu ndani yake. Namba 2, umejua amekupenda kutoka moyoni. Wacha nikwambie, huyu unayemdharau leo, kesho anaweza kuwa milioni. Hakuna mtu mwenye ambaye amebeba siku ya mtu. Hakuna mtu ajue siku kesho ya mtu. Hakuna mtu unayemwona leo unamdharau, anaweza kuwa president kesho. Nakumbuka rais wa Zambia ambaye alikuwa anaitwa Chiluba. Chiluba alikuwa ni makanga tu wa matatu. Na ungemwona wakati ungemdharau. Lakini hakuna mtu alikujua siku moja angekuja kuwa president. Leo ameachilia familia yake utajiri. Hayuko duniani sasa, ila familia yake inafurahia utajiri alioacha. Na alikuwa mcha Mungu. Kwa hivyo usiwahi kuona mtu ukamjaji vile alivyo. Hakuna mtu anayejua riziki ya mtu, hakuna mtu anayejua kesho ya mtu. Kila mtu anayemwona katika hii maisha ambaye ameumbwa na Mungu, Mungu ana sehemu ambayo amemwekea chini ya jua kwa ajili ya maisha yake. Kwa hivyo usiongozwe na tamaa, kwa sababu tamaa haijai kumwacha mtu salama. Tamaa ni mbaya. Pendwa, kubali kuongozwa. Ndio maana naambia hata wale wadada ambao wanapenda kuvaa nguo fupi sana, naambiaga kama Mungu amekupa vizuri, jaribu kuficha mwili ili atakayekuja akuje kama amekupenda, si ametamani mwili wako. Kwa sababu nikupe siri, unajua, unaona mtu akikutamani, hata kama utafunga naye ndoa, hiyo ndoa haiwezi kukaa muda mrefu, kwa sababu kile alichotamani ameshakiona, ameshakula, ameshiba. Mimi kwa nyumba yangu ni favorite yangu ya chakula ni wali, na naweza kula wali hata miaka 2 mfululizo bila kusimama, maana mke wangu pia anajua napenda hicho, lakini ugali mimi huwa sipendi. Sasa siku ambayo nitatamani kula ugali, nitasikia tamaa ya ugali. Akipika ugali siwezi kula hata nimalize, akiniwekea nitakula tu kidogo, maana tamaa imeisha. Na siku ya kesho, kesho kutoka kesho ile nyingine sitaki tena, mpaka tena ile tamaa inavutia. Lakini mchele naupenda. Kwa hivyo kama wewe ni mdada, kaa kama vile Biblia inasema, kitabu kile cha Timotheo wa pili ile sura ya 2 mstari wa 9 inasema wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu wavae mavazi ya kusitiri miili yao. Anayekuja kukupenda sija akapenda, ni vizuri, hata kama atapenda, atakuwa amekupenda, lakini kuna vitu ambavyo havitamfanya awe na ile hamaki ya tamaa. No, tamaa ni mbaya siku zote.
Sababu atakupenda, nani atakutamani. Na hata yeye mwenyewe anaweza jidanganya na kupenda, lakini hajui ni tamaa imemvuta. Vile ameona umekaa, akalala usiku asikii amani mpaka anataka tu lazima muane. Hata kama umempa maisha, tumwambia labda pengine nimeokoka na sasa sitaki kuolewa bila harusi. Na tamaa kwa sababu ameona vile unaonyesha hiyo mwili yako, akishakula siku ya kwanza, hiyo usiku mmoja tu utakuja kujua hujui. Ndio maana na ndoa zingine hata ukijaribu kusuluhisha hazina suluhu, maana yule jamaa ishachoka. Anajiuliza huyu mtu nilete kwa nyumba nilete wa aina gani? Lakini mtu akikupenda vile ulivyo, akikupenda tu, acha nikupe siri, atakupenda hata kama wewe unakaje, hata kama utapata ajali uelekee, atazidi kupenda mpaka mwisho. Kwa hivyo usikubali kuongozwa na tamaa. Kama ni kuolewa, olewa na mtu yoyote, ili mradi awe ana pesa, awe amekupenda, si tamaa imemvuta kwako. Ama sio umevutwa na tamaa kwa sababu ya pesa zake. No, pesa haijaipenda mtu hata siku moja. Pesa haijai kupenda hata siku moja. Ukiolewa na hizo pesa, wenzako wengine huko wataendelea kuzikula. Maana hizo pesa hazijai kuona, si wewe wa kwanza. Nisikilize. Sasa ukiolewa na hizo tamaa ya pesa, hizo pesa zinaweza zikaisha. Pesa zinaishaga. Ndio maana unaona watu wengi wameolewa. Baada ya pesa ya mtu kuisha, mtu anakimbia, anaacha ndoa kwa sababu ile pesa ndio ilikuwa mume wake, maana tamaa ya fedha ndio ilimleta kwa huyo mtu. Sasa hizo pesa zimeshaondoka, ataka afanye nini? Anaona bora niende. Tunakishaenda kule nje, ndio maana matokeo yake unakuta mtu ni malaya. Kuja kukaa na malaya wengine, ukisikia story yao, watu walikuwa wameolewa. Walikuwa wameolewa, pesa zikaisha, nasikia malaya anakuambia kabisa, mchungaji, mimi nilikuwa nimeolewa, mume wangu akawa pesa, alikuwa na pesa nyingi zikaisha. Sasa nikaona siwezi kuvumilia maisha ya mateso, nikaondoka. Baada ya kutoka sasa hakuna mtu anayemtaka tena, maisha yakawa magumu. Sasa nikaona nijiingize kwa hii biashara, niweze kuuza mwili wangu, niweze kulipa nyumba yangu, niweze kuishi maisha yangu, niweze kulipia watoto yangu shule. Sasa unaona, tamaa haijawahi kumwacha mtu salama, lakini ukiongozwa na upendo itakusaidia. Kama wewe ni pesa natafuta, tafuta pesa kwa ajili ya maisha yako. Nunua gari kwa sababu ya maisha yako, vaa kwa sababu ya maisha yako. Usifanye kitu kwa sababu ya mtu. Siku yote kitu ambacho kinafanya watu waongozwe na tamaa ni kutaka kujikompea na watu. Usijikompee na watu. Ni vizuri kutamani maendeleo ya mtu fulani, vile ameendelea ukasema hata mimi Mungu angenisaidia ningefaa kama, lakini usivutwe, usitamani kiasi ambapo utatumia njia ambazo hazistahili, ambazo zitakuingiza kwa shida. Kitabu cha Biblia hiki kinasema hivi. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Nisikilize kwa makini. Mhubiri sura ya 3. Biblia inazungumza mambo mazuri hapa ambayo nataka nizungumze na wewe na yatakusaidia. Sura ya 3 mstari wa kwanza nasema, kwa kila jambo kuna majira yake na kila wakati kuna kusudi chini ya mbingu. Mungu alivyokumba kila mtu, Mungu kuna destiny amepewa, na ikifika wakati, kuna kijana wangu mmoja nampenda sana kijana. I think sasa hivi atakuja kwa mchungaji, maana ana neema, ana uchungaji ndani yake. Siku moja aliniambia, mchungaji, nimetafuta, yani kwa kusema kweli alinielezea ukasikiliza. Amejaribu kutembea, amejaribu kutafuta pesa, ameshindikana kabisa. Alafu corona ikaingia. Corona ilipoingia sasa ndio amechanganyikiwa, hajui afanyeje. Kaambia mchungaji, nimejaribu kila kitu nasikia nimekata tamaa. Nikamwambia mwanangu, nikwambie kitu. Hawa watu nawaona chini ya jua wakiwa matajiri, wakiwa na fedha, wakiwa na kazi nzuri, ni majira yao ilifika. Na majira ikifika hata mchawi hawezi kukuroga. Nataka nikwambie ukweli, hata mganga hawezi. Majira ikifika, oh. Nikamwambia mwanangu, nikwambie kitu, usiogope wala usishtuke kwa sababu umetafuta hujapata. Akasema mbona najaribu kila kitu kinafanikiwa. Nikamwambia hata sikuloga umeloga maneno. Ni majira na wakati haijafika. Hata mimi ndivyo naona hapa, nilipitia mambo mengi, lakini ilifika wakati Mungu akanibariki. Na mimi sikuwa najua mganga ni wapi. Mimi nishaipata pesa mpaka watu wakasema mimi ni mchawi. Na mimi hata uchawi sijui. Na mimi wakati ule tena ni wakati ambapo sikuwa sijaokoka, kabla sijaokoka. Kumbuka nilikuwa na pesa kabla sijaokoka na ikaja ikaisha. Baada ya ugonjwa nikaja nikampata Yesu. Na Mungu akanirejeshia tena. Watu wakati wakaniita mimi mchawi, na mimi nikawa nakubali mimi ni mchawi ili waniogope. Nikawa naambiaga watu kama kitu yangu imeanguka mbali, nasema mtu kama ameona hicho kitu anirudishie, asiponirudishia nikienda kwetu nikirudia na bahati. Na mimi uchawi kwa kweli nilikuwa sijui chochote, sijui. Baba yetu alitulea katika malezi mazuri. Ama alitulea katika malezi ya kukataa mganga kabisa. Baba nampenda sana. Babangu, Mungu akubariki mahali ulipo, nakupenda. Ulilea kwa malezi mazuri. Ulituambia kabisa mtu atakayeenda kwa mchawi mimi nitamkana na huyu mtu atako. Yaani baba alikuwa anatukanya. Kwa hivyo hata kile wakati mimi nilishika kwamba sijaenda kwa mganga, nilija kwenda kwa mganga wakati nikiwa mgonjwa. Ule mgonjwa ambao alifanya nikamjua Yesu. Kwa hivyo kile hata wakati nilienda kwa mganga nilienda kwa njia fiche sana, ni babangu asije akajua. Nilikuwa naogopa sana sijui. Na hata kule kwa mganga, hata mganga alijua mimi simwamini. Baada nikaa pale mimi ni mgonjwa, ugonjwa umenilazimisha. Kwa hivyo nimekuja kugundua si watoto wanaenda kwa waganga, ni tamaa inaongoza wengine ni shida zimewatesa, hawana mtu wa kuwasaidia, wanaenda kwa waganga. Lakini hata niwaambie kwa Yesu kuna masuluhisho. Kwa Yesu ndio mwisho wa kila kitu. Yesu ndio mwanzo na ndio mwisho. Yeye ni Alfa na ni Omega. Hakuna kitu kinachomshinda.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 37, kwa Mungu yote yanawezekana. Na Biblia inasema pia kwenye kitabu kile cha Marko chapter 9 verse 23 ya kwamba yote yawezekana kwa yeye aaminiye. Kwa hivyo ukishaamini tu na muamini Kristo, yote yanawezekana. Hakuna kitu kinachomshinda. Hata kama una ugonjwa sugu, hata kama maisha yako ni maskini kiasi gani, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yule kijana nikamwambia, usiogope kijana wangu, Mungu atakusaidia tu, atakutia nguvu. Kwa hivyo tukaongea na yeye, kamsaidia kwenye eneo fulani, kaambia tulia tu hapo, wakati ukifika na ujue wakati lockdown zimewekwa kuna kufanya kazi. Maana anaelezea maisha yake yalivyo. Tunavyoongea sasa hivi ni kijana amebarikiwa, kijana ana familia, amefunga ndoa nzuri. Yaani mimi najivunia huyu kijana, nampenda sana. Nikwambie ukweli. Na si yeye peke yake, ndio encourage wakiwa wawili, na wote wameoa, na kila mtu ana familia yake, na kila mtu ana kazi anafanya, na maisha yako mazuri. Wako wawili, nimekumbuka walikuwa wawili, kwa encourage wakiwa wawili, kaambia msikate tamaa, maisha yana wakati wake. Na yuko tena mwingine tena watatu. Kama wangekuwa hapa ningewaomba niwaruhusu niwataje kwa majina. Huyu kijana pia mali yake ilichomeka na maisha yake ikaribika. Soko moja lilichomeka linaitwa Gikomba hapa Nairobi, Kenya. Likachoma mali yake yote na kila kitu kikaisha, na akabaki ana njia yako na madeni yako juu. Kaniambia pia pasa na hama mji. Nikamwambia ndugu yangu, usihame mji, usikimbie tatizo ama usikimbie jaribu. Li face jaribu utalishinda. Usiondoke. Akaniambia mpaka akaniambia sasa nimekuwa nimepanga kutanguliza mke wangu aende, sasa mimi maisha gani sina chochote, mali yangu imechomeka. Nikamwambia Mungu ana majira, usiogope, mali yako haijachomeka, imeonekana imechomeka na kwa uzuri pia na yeye ameokoka. Nikamwambia kwa kibinadamu imechomeka, lakini kimungu haijachomeka. Hazina yako bado iko pale pale. Hakuna kitu kinaweza chukua mali zako, hakuna kitu kinaweza chukua kile Mungu alikuandikia utakaa nacho hapa duniani. Tunavyoongea sasa hivi ni tajiri, Mungu amemsaidia. Kwa ananiambia mwaka huu lazima awe na gari, na mimi nimesema awe nalo kwa jina la Yesu. Na amekuwa baraka kwangu mpaka mimi namwangalia namwambia Mungu akubariki mwanangu. Maana nilimwambia kitu ambacho amekiona. Kwa hivyo usiongozwe na tamaa. Kila kitu kina majira yake. Biblia inasema kwenye hiki kitabu ya kwamba kwa majira, hiki kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza, kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hivyo kuna wakati wa kuwa tembea kwa maskini, kuna wakati wa kutajirika, kuna wakati ambapo wa kuwa na huzuni, kuna wakati wa kufurahi, kuna wakati wa yaani kila kitu kina majira yake. Hayo majira unayoyapitia leo hayatakuwa yako milele. Kuna wakati yatapotea na hutakaa uyakumbuke tena. Kwa hiyo usikubali kuongozwa na tamaa. Kama ni utajiri utakuja kwa wakati wake. Kitu nataka nikushauri, fanya kazi, kuwa na bidii, tanguliza Mungu kwenye moyo wako, Mungu atakusaidia. Na ukiona vitu havijafanyika usikate tamaa, endelea kufanya kazi, ni majira haijafika, kwa sababu huwezi kulazimisha vitu. Sasa wale unaona wanalazimisha hata kwa waganga, wanalazimisha majira kabla wakati wake, wanalazimisha wakati kabla wakati wake ambao Mungu amepanga. Ule wakati Mungu ameupanga ukifika, maisha yako lazima yatabadilika, kila kitu kitakuwa sawa. Kuna wakati Mungu anabariki mtu akiwa kijana, kuna wakati Mungu anambariki akiwa ameoa, kuna wakati mtu anambariki akiwa na muda wa yaani Mungu ana staili zake za kubariki watu, ili mradi usikate tamaa. Kwa hivyo kijana, ndugu, baba, mama unanitazama, tamaa haijai kumwacha mtu salama. Ishi maisha yako na usipende kujikompea maisha yako na mtu. Siku yote ukijikompea maisha yako na mtu utabaki umeisha. Wengi wameingia kwa shida na kaingia kwa uovu. Hebu sikiza kitabu cha Ayubu 20, kwa sababu unapoingia kwa uovu hakuna faida utapata, matokeo yake utapata hasara kubwa sana. Sikiliza hapa, Biblia inasema kitabu cha nani, Ayubu 20 mstari wa 4 inasema, je, hamjui neno hili tangu zamani, tangu zamani, tangu wanadamu kuwekwa chini ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni ya muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Ijapopanda ukuu wake mpaka mawinguni, na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia mwenyewe kama vyake mwenyewe. Kwa hivyo inasema hakuna siku muovu ameshapata furaha ya muda na inakuwa ni ya muda mchache sana, lakini mwisho wa siku atapotea. Biblia inasema kama mavi yake mwenyewe. Kaenda kasoma kitabu kile cha Isaya 47 kuanzia 12, utasoma mambo ya uganga pale yanavyozungumza kwamba mtu ambaye amejitesa kwa uganga, akifanya biashara kwa njia ya uganga tangu ujana wake, Biblia inasema mwisho wake atakuwa mpumbavu, alichokuwa nacho atakuwa nacho tena, waliofanya biashara naye watakaa mbali na yeye, hawataweza kumsaidia wakati ambapo atakuwa anaangamia. Kwa hivyo mpendwa ndugu yangu, dada yangu ambayo unanisikiliza, kaa na Mungu atakusaidia, kaa na Mungu atakuongoza, ili mradi tu uwe na focusing, uwe na malengo, uwe na maono, fanya bidii, tamani kuwa na kitu. Mimi siwezi kwenda kununua gari eti kwa sababu kuna mtu amenunua gari. Nanunua gari kwa sababu ya matumizi yangu. Siwezi kuvaa nguo ya ili mtu aone nimevaa nguo nzuri. No. Mimi napenda kuwa smart. Ni nature yangu. Hata kanisani kwetu kumbuka kuna pastor mmoja alishakujaga amevaa vizuri sana. Nikamwambia pastor, you are very smart. Akaniambia wewe ni modeli wangu, ni modeli wangu. Niliona vile unavaa smart na mimi nika Mimi nikaadapt hiyo, nikaanza kuvaa smart. Ukiingia kanisani utakuta vijana wangu wanavaa smart na sijawaambia wavae, wameangalia. Kwa hivyo kumbuka, unaposema mbele za watu unakuwa role model wale watu. Kwa hivyo na mimi pia napenda kuwa smart, na si kwa sababu mtu anione. Napenda kuwa msafi, napenda kuwa smart, napenda kuishi maisha mazuri. Nikinunua gari ni kwa sababu ya mahitaji niliyonayo, si nimenunua gari ndio mtu ajue na gari, no. Na ni vizuri pia kuwa na gari kwa utukufu wa Mungu. Na mimi nataka magari, hata hizo vyeti nazitaka, hizo ma VX nataka, nitakuwa nazo hivi karibuni, si muda mrefu. Kuna watu wataanza kusema pasta anaabudu shetani. Mimi nimetoka mbali, nimetumikia Mungu kwa miaka na Mungu hajaniinuka haraka. Kuna mtu anainuka leo unakuta na ameinuka kwa haraka, ministry zake zimetembea kila nchi na nchi nzima. Na mwingine Mungu anamuinua kwa staili yake, kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu kwa wakati wake. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, usikuwe na tamaa. Kuna wachungaji wengi naona leo wameingia kwa Illuminati, wameingia kwa Freemason, ndio naona wanafanya vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu alitamani kuwa kama pasta fulani. Kama mtu unayemwona amebarikiwa, ana mali, kuna mali ametokea, wapendwa, hajatokea from nowhere. Na unajua kuna wengine pia wanapenda kujajijaji watu, kwa sababu anafikiria shetani ndio mwenye kuinua kuliko Mungu. Unakuta watu wakiona pasta na gari, ana mali, anaanza kusema kwamba ni shetani, sijui nini eh. Na pengine umemjua siku hiyo ambaye ameinuka. Kabla hajainuka amepitia shida nyingi, hujawahi kumjua. Kuna watu ambao hawajulikani, wamefanya kazi ya Mungu kwa miaka hata zaidi ya 20, lakini hawajulikani. Wamekisha pale hawajulikani kwa sababu wako chini, wanapitia shule yao ambayo Mungu anawapitisha. Mungu akisha qualify kwamba wamefaulu, akifungua mlango ndio unawajua leo. Sasa unaanza kusema alikuja juzi ameinuka haraka haraka, hujui historia yake. Ndio maana mwingine akitoa historia yake inabidi upige magoti, utubu, mwambie Mungu nisamehe. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu kweli ameona yule ametajirika na yeye anataka kuwa kama yeye. Hata kwenye maombi, usiombe maombi ya tamaa, omba maombi kwa sababu kuna mahitaji uko nayo. Nisikilize kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo ile sura ya 4. Kuna maandiko hapa ninataka tuyazungumzie. Bwana Yesu ape sifa na itakusaidia. Kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 kwenye ile mstari wa kwa ya ile sura ya pili nasema, mwatamani wala hamna kitu, kwa mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa sababu ya tamaa zenu, ama kwa sababu ya anasa. Sasa yaani wewe hata kwenye maombi umeona mtu fulani anaenda kupiga magoti. Nilienda siku moja kwenye maombi kasikia mtu akisema, "Baba nibariki na mimi, mbona umebariki fulani?" Sasa wewe unaanza kusema mbona Mungu abariki fulani? Yeye ni wakati wake, na wewe ngojea wakati wako. Wanaongojea Mungu hawaibiki milele. Kila kitu kina wakati wake. Usikubali tamaa hiyo kuongoze, maana hajawahi kuacha mtu salama. Mpendwa ambaye ananitazama, ninaamini klipu hii itakusaidia, video hii itakusaidia sana. Usikubali kuongozwa na tamaa. Be careful. Ishi wewe, ishi kama wewe, be you, kuwa wewe. Usipende kufanana na fulani, usipende kufanana na mtu fulani, usipende hata kama ni mwanamke umeolewa, usipende kucompare mume wako na watu fulani, kujicompare wewe na mke wa fulani. No, mbona mume wako hawezi kufanya kama fulani? No, kila kitu kuna wakati. Na ndio maana unakuta wanawake wengine ambao wana matatizo, wakishaona wake wa fulani wanavaa manguo ya mavazi, unakuta bwana yake ako kwenye kiwango cha chini, ndio anajitengeneza, atengeneze future, anaanza kumlazimisha, na mimi ni ndipo na fulani anajua kulea mke wake, wewe ni kama hujui kunilea. Sasa mume kwa sababu nakupenda, nataka amkosane, anaamua kwenda kukununulia gauni 10,000, 15,000, pesa za Kenya ama pesa za Tanzania 300,000, 400,000, 500,000, na kiwango chake hata kijafika milioni. Mwisho wa siku nakuta unaishi kwenye shida kwa sababu ya tamaa. Wacha uvae hicho kinguo cha 200, cha 500, cha 600 ambacho bora umesitiri mwili wako. Ishi maisha ya kula chakula cha kawaida, usipende kuishi, usipende kuwa na TV kama fulani. Ishi maisha yako. Itafika wakati hizo vyote unavyotamani Mungu akupatie vitafika kwa wakati wake na utavifurahia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna nyumba kwa mtu unaweza kwenda kukuta TV ya inchi 55 kama ya kwangu. Ukakuta ana TV ya 100 ama ukakuta ana sofa seti za ajabu sana za pesa mingi, lakini anaishi maisha ya masoneko maana hana kitu. Sasa hizo vitu wenzako wanauza vitu kama hizo, wanatengeneza mtaji wa kufanya kazi, wanajinyima ili kesho waweze kuwa na pesa, ambapo wakitaka kitu chochote wanaweza wakafanya. Hakuna kitu kibaya kama kununua kitu na hauna. Unanunua sofa seti 200,000, milioni 2 na hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki ukisononeka, unaishi maisha yanakaa ni ya raha, lakini ndani yake yana uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ishi maisha yako, ishi maisha yako na Mungu wetu atakubariki sana. I know unasikia kile ambacho naongea na wewe. Mungu akusaidie, akutengeneze, akufanye upya, akufanye mind yako upya, ili kwamba uweze kuishi maisha ambayo hauongozwi na tamaa. Neema ya Bwana iwe juu yako, kusaidia. Usiolewe kwa tamaa, Usipende kutajirika kwa tamaa. Chochote ambacho kinakuongoza kwenye dunia, usikubali tamaa ikuongoze. Na usijikompare na mtu. Be you, kuwa wewe, ishi wewe, kaa wewe. Kile ambacho unakiwaza, unachokitamani kwenye maisha yako, labda unatamani maisha mazuri, unatamani kuishi maisha mema, usiongoze kwa tamaa ambayo itakuingiza kwa maumivu. Kuna tamaa nzuri. Hakuna mtu ambaye unamwona amefanikiwa hakuwa na tamaa ya kufanikiwa. Tamaa yenye malengo, lakini si tamaa mbaya ile ambayo yani unataka kuwa kama fulani. No. Anatamani siku moja aishi bila, labda anaishi kwa shida. Nauliza Mungu, na mimi sipendi shida, sipendi kukulipa nyumba kwa shida, sipendi kutembea kwa shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akumbuke maisha yako na akusaidie. Kumbuka kila jambo lina majira yake. Ukijiingiza kwa tamaa, mwisho utadhulumu, utanyang'anya watu, utaua, utafanya vitu vibaya, utaenda kuomba maombi mabaya, unakuta unaomba vitu vya ajabu. Unaomba mambo ambayo, Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu afanye kitu kwako. Kuna sauti zinatoka kwa zinanitarabu. Sasa ndio lazima uendelewe tu. Kwa hivyo Mungu akusaidie uishi maisha. Na nimemaliza ujumbe. Nimefikisha kama vile Mungu amenisaidia na nimeenda. God bless you.